All right. Welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So we want to solve second order homogeneous differential equation. Inaandikwa kama hivi: A times second derivative of y with respect to x, b times first derivative of y with respect to x plus cy. So in order to solve this, we convert it into auxiliary quadratic equation kama tulivyoona in the previous tutorial. Kwa hiyo kwenye y weka 1, kwenye dy dx weka any variable, kwenye second derivative weka that variable squared. So we find the roots now. So kwa kawaida tunakuwa na roots kama alpha na beta, distinct. So this time let's assume this auxiliary quadratic equation is a perfect square. Kwa hiyo the roots are equal. Okay, how do you get the solution now of this second order homogeneous differential equation if the roots are equal? Sasa hii auxiliary quadratic equation labda niandike hapa, tunaweza tukai simplify kama hivi. Kwa hiyo a na a wanakufa. Kwa hiyo inakuwa ni m square jumlisha b over a m jumlisha c over a sawa na 0. So tunajua kwamba sum of roots ni sawa na negative ya hii coefficient ya m, na product of roots ni sawa na hiyo constant huko mwisho. So hii ni concept tulisoma kwenye algebra. Maana yake sasa hii nikirudisha kwa mfumo huu, maana kwenye m kunakuwa na second derivative jumlisha b over a, si ndio? Kwenye m tunakuwa na first, kwenye m square tunaweka second derivative, kwenye m tunaweka first derivative. Alafu kwenye 1 tunaweka y sasa na 0. So I know that, what do I know? I know that b over a ni sasa negative of alpha plus b. Kwa badala ya b over a naweka negative of alpha plus beta. So this one is dy dx. Na c over a ndo product ile, kwa hiyo badala c over a naweke alpha beta y sana 0. Yeah, so tukifungua mabano hapa kati tunakuwa na hiyo second derivative minus alpha dy dx minus beta dy dx, so plus alpha beta y sana 0. Hii derivation inataka kufanana kama ile nilofanya kwenye general solution of auxiliary quadratic equation with two distinct roots, lakini difference tutakuja kuiona baadaye kwa sababu alpha na beta they are equal. Sijalionyesha hilo sasa, ila hatimaye nitalionyesha. So hapa tulifanya hivi, factor out, yani hii minus alpha y. You see hii sehemu ya kwanza hii. Kwa hiyo if I differentiate dy dx with respect to x ndo napata hii second derivative. Alafu if I differentiate alpha y with respect to x ndo napata alpha dy dx. So na huku nikatoa nje beta. Kwa hiyo nikabaki na dy dx minus alpha y sasa na 0. But remember hizi roots ni equal. Alpha sana beta sana p. So tuweke p. Kwa hiyo d dx maana yake tuna dy dx minus p y. So beta na yenyewe ni p kama alpha, alafu dy dx minus py sasa na 0. So we let now huyu hapa dy dx minus py i sasa na mu. Kwa hiyo hapa kwenye dy dx minus py tuweke mu. Kwa hiyo itakuwa du dx minus p mu sasa na 0. So this now is a first order differential equation, and we can solve it by the method of separable variable. Yes, like this.
So u shusha chini, kwa hiyo ni du over u sasa na p dx. Integrate both side, tapata ln of u sasa na px plus a constant c. Kwa hiyo u kama u ni sana e power px plus c. Kwa hiyo kumbe u ni sawa na e power px times e power c. So u itakuwa sana e power c, tuseme ni d kwa sababu ni constant hivi. But remember sasa huku mwisho huku mwanzo tusema u ni sawa na dy dx minus py. Kwa hiyo huyu u wetu huyu ni sawa na dy dx minus py, eh? Yeah, minus py. So you can see hii equation inafanana na hii hapa dy dx plus yfx sasa na gx, eh? Ambapo you can see huyu p ndo anakuwa kama f of x, alafu gx anakuwa kama d e power px. So hii ni non-exact differential equation, eh? So tulisema ukikutana na non-exact first order differential equations, you solve them by converting them to exact differential equation, eh? By finding the integrating factor, eh? You find integrating factor ambayo sana na e power the integral of f of x dx, eh? Kwa hiyo hii, by the way, hii f of x yetu hapa sio p actually. Fanisha vizuri ni negative p. Okay, negative p kwa sababu hapa tuna negative, hapa tuna plus. Kwa hiyo our integrating factor now ni e negative p dx. So our integrating factor now ni e hivi. Hii ndo integrating factor. So ili hii equation iwe exact, nazidisha hii integrating factor na kila mtu hapo. Kwa hiyo nazidisha na huyu, alafu nazidisha na huyu dy dx, alafu tena nazidisha na huyu. So you can see kwa huku ukichukua huyu e power px times e power negative px ni sana e power px minus px, eh? Sana e power 0 ni sana 1. Kwa hiyo upande huu tunabaki tu na d. Upande huu sasa can be reduced by product rule. Kwa hiyo ni d dx. What do we have? We have the y times e power negative px. So ukiangalia ile tutorial inaitwa determining integrating factor, utaelewa nilichokifanya hapa. So hii ni product rule. You see I'll differentiate y kama hapa and keep e power negative px constant kama hapa. Or I keep y constant and differentiate e power negative px ambayo nitapata negative p e power negative px. So that's where we are. Kwa hiyo d ni sawa na d dx, so we have y e power negative px. So hii maana ni d dx sawa na d y e power negative px. Tumtangulize huyu bwana, hiyo hivi hiyo hivi ndio inakaa mkao. So integrate both sides. So upande huku nitapata tu y e power negative px ni sawa na dx plus b, si ndio? Constant, eh? So b ni constant sana, d pia ni constant. So I divide now by e power negative px, na huku pia I divide by e power negative px. Hapa inakufa, solution itakuwa ni huyu dx plus b times nini? E power px. So badala ya d hapa tusitumie d, huwa tunatumia a, eh. Okay, zote ni constant, okay. Kwa hiyo herufi tu nimechagua. So this now is a solution kwa ya second order homogeneous differential equation ambayo auxiliary quadratic equation yake inakuwa na two equal roots, au niseme one root, ambayo ni p. So solution yake ndo hiyo.
Yeah, isikuchanganye hapa eh. Constant huku nilitumia herufi D eh, lakini kwa ukienda kwenye vitabu vingi utaona wanatumia herufi A eh. Kwa hiyo isikuchanganye man, iko mazi. Now let's see example. Hii hapa eh. So convert it into auxiliary quadratic equation eh. Inakuwa ni m square minus 4m plus 4, si ndio? So hii ni perfect square ambayo ni m minus 2 square sasa na 0. So we have m minus 2 ni sasa na 0. Kwa hiyo we have only one root, 2. So solution ni ax plus b. So this 2 ndo rp eh. Kwa hiyo ni e power 2x. Yeah, kama pachika tu, unapachika tu hapa kwenye p unapachika hiyo 2. So where a and b are constant. Yeah, more examples we'll see in the coming tutorial. Let me say see you in the next tutorial.